Kinara wa ODM Raila Odinga amerudi tena katika kaunti ya Kisumu ambapo amefanya mkutano wa hadhara katika maeneo ya Ahero na Kondele, akiwataka wakazi kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kama wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Odinga ambaye alikuwa ameandamana na viongozi wengine akiwemo gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amesema kwamba inasikitisha kuona idadi ndogo ya wakazi ambao wamejitokeza kujiandikisha kama wapiga kura wapya. Odinga amesema maeneo ya Nyanza yameandikisha idadi ndogo zaidi ya wapiga kura wapya ikilinganishwa na maeneo mengine. Kinara huyo wa ODM amewaambia wafuasi wake kwamba sasa ni wakati wake wa kutoa uongozi wa taifa pamoja na kuboresha hali ya maisha ya raia. Wakati huo huo, amewataka wakazi kuungana na kukataa ahadi za uongo zinazotolewa na baadhi ya viongozi. Katika pumzi hiyo hiyo ya siasa, mtazamaji, naibu rais William Ruto amezuru ngome ya Kalonzo Musyoka katika maeneo ya Kibwezi huko Ukambani katika njia mojawapo wa kutafuta uungaji mkono katika azma yake ya kuwania urais mwaka 2022. Akizungumza katika mihadhara hiyo ya kisiasa, Ruto amesema kwamba serikali yake italipa kipaumbele maalum tatizo la vijana wengi kukosa ajira iwapo atachaguliwa kuwa rais. Viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto waliwasihi wakazi wa eneo hilo la Ukambani kumuunga mkono katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao.
Makueni ni upande wa mashariki.
This is the time, the time. Wacha kungojea mpaka wakati ile ng'ombe sasa inakuliwa mkia. Kuja wakati huu, wakati inapangwa.
Na mimi nawauliza pia, mnogonee rafiki yangu Profesa Kivutha Kibwana, kwa sababu yeye anapenda mambo ya watu wadogo, anapenda kusaidia watu wa chini. Aje na mimi tusaidie naibu wa rais awe rais. Mwaka ujao utakuja, ili ile mipango yote alikuwa ameweka hapa na ile mimi ambaye nimeweka kule kwangu Turkana, tuweze kupata mtu ambaye atakaa kiti ya juu awezeshe devolution ifanye kazi.
Nafasi yetu ya kwanza itakuwa ni vile watoto wetu wengi, vijana wengi, sio hapa Makueni, Kenya mzima, zaidi ya vijana milioni 4 hawana kazi. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. So mimi nawauliza hii, kabla hatujaambiwa mambo ya kubadilisha katiba, jameni, mkubali kwanza tubadilishe nini? Uchumi. Na tukibadilisha uchumi, tuanze na watoto wetu ambao hawana kazi, tuwapangie vile watapata kazi kwanza.